السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: حاميم والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, tuko kwenye siku bora za mwezi mtukufu wa Ramadhani na zimebakia kidogo sana. Ramadhani ni mwezi una fadhila kubwa, na ibada katika Ramadhani malipo yake ni makubwa. Lakini katika Ramadhani, katika siku hii kumi la mwisho, ibada yake thawabu ni nyingi sana. Na kabla sijaendelea katika maudhui ambayo tutazungumza leo, tukumbushane kidogo ni yapi ya kufanywa tukiwa katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namuona Sheikh wangu Daia Sheikh Zaid Bashir yuko pale. Ningekuwa nimeona mapema nisingekaa hapa mimi, ningemwambia yeye akae hapa, lakini nitatoa dakika 15 peke yake mimi, alafu 15 inshallah. Basi ametoa udhur, lakini kwa heshima ilikuwa kama nilimuona singelikaa mimi, lakini alhamdulillah ni mzee wetu, hasikii uzuri kidogo. Kwa dharura hiyo basi ndio hataweza kuzungumza. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza mwezi wa Ramadhani kwa kuweka mambo ambayo hayakuna katika miezi mingine, kama nilivyozungumza darasa za nyuma, kama funguliwa milango ya pepo isifungwe, funga milango ya moto isifunguliwe mlango hata mmoja, kufunga mashetani. Kuna Lailatul Qadr ndani yake, ambayo ndio hili kumi la mwisho la Ramadhan ndio iko Lailatul Qadr, na Qur'ani iliteremshwa kwenye Lailatul Qadr. Allah asema Hamim wal kitabil mubin, aapa kwa he na mimu, na Qur'ani iliyoweka wazi mambo wazi wazi, ukabainishiwa mazuri na mabaya, halali na haramu. Allah asema inna anzalnahu fi lailatin mubarak, hichi kitabu cha Qur'an ambacho kimeelezea wazi wazi na kubainisha mambo wazi wazi, tumekiteremsha kwenye usiku wenye baraka, usiku wa cheo. Inna kunna mundhirin, kule kuwaletea kitabu ili iwe ni hujja kwenu nyinyi, msiseme hatukuambiwa, hatukulinganiwa, hakukuwa na mwongozo. Allah kwenye kitabu amebainisha njia ya sawa ni hii mupite, na hii ni ya makosa. Hili la halali ufanye, hili la haramu usifanye, hili la toa, hili la maasiya. Kwa hivyo ili mwanadamu asiwe kuwa na hoja, inna kunna mundhirin, tumekuja kuwapa habari ya yote hayo mambo ili usiseme kesho sikuambiwa. Fiha, kwenye usiku huo wa cheo wenye baraka, yufraku kullu amrin hakim. Hapa ndugu Muislamu, yapatulie tukisikia neno hili, hii aya ukijua maana yake, ilikuwa watu wakae msikitini walio wakiomba tauba. Maana yufraku kullu amrin hakim ni kwamba kwenye usiku wa cheo ndio huandikwa kadari za mwaka mzima kutoka kwenye Lauhul Mahfudh. Akdari za waja za maisha yote hupewa wale wenye kuandika, wakapewa amri ya kuandika katika mwaka huu Abdallah na Ali yapi yatawapitikia. Baada ya Ramadhani wataishi miezi mingapi, siku ngapi? Baada ya Ramadhani watapata yapi ya furaha ama yapi ya misiba? Baada ya Ramadhani mambo yatakuwa mazuri ama mambo yataharibika? Kwa hili neno peke yake yafatulie sana ndugu zangu Waislamu.
Kwa sababu hatujui mimi na wewe katika kadari tutakaoandikiwa ya mwaka huu, je, miezi mingapi tutaishi? Tumeandikiwa mimi na wewe tutaipata Ramadhani nyingine ama tuipate? Fiha yufraku kullu amrin hakim. Mambo yote yale ambayo yatatupitia katika maisha yetu yaandikwa mwaka kwa sasa hivi kwenye Lailatul Qadri. Anasema wanazuoni kwamba katika mfasirini, mtu analima shamba na anaoshea mimea yake na jina lake limeandikwa kwenye amwat, kwamba sisi mwingine ametoka Ramadhani ameenda biashara zake, mwingine ameenda kwenye shamba lake, kila mtu, lakini kumbe anaenda mbio maskini na jina lake limeandikwa, baada ya mwezi mmoja atakufa yeye, baada ya miezi miwili atakufa, baada ya miezi sita atakufa. Fiha yufraku kullu amrin hakim amran min indina. Maamrisho haya, kadari hizi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutolewa kwenye ile maandiko yako ulioandikiwa na Allah ya maisha yote ya mwaka huu yaje kupitishwa. Kama fulani afe baada ya mwezi fulani ndio ipitishwe. Haya, huyu mpaka tarehe fulani atafariki, hapa tena mara nyingine. Ndugu yangu Muislamu, tukiwa tunajua maana hii ni kwamba hapa ulipo ni kufanya bidii sana upatilize, kwa sababu sasa ndiyo uko leo, uko kwenye kumi la mwisho la Ramadhani. Ramadhani nyingine hatuna dhamana hata kuipata, wala kwamba tutafika miezi mingapi hatujui. Kwa ndugu zangu Waislamu, tukijua kwamba hii kumi ni la mwisho na kuna Lailatul Qadri ndani yake, inna anzalnahu fi lailatul qadr, Allah sema hakika tumeiteremsha hii Qur'an fi lailatul qadri, kwenye usiku wa cheo. Wama adraka ma lailatul qadri, ni nini yenye kujulisha, ni kipi yenye kujulisha wewe ufahamu ni nini kusema Lailatul Qadri, maana yake nini? Lailatul Qadri, usiku wa cheo, khairun min alfi shahr, ibada ambayo ataifanya Muislamu katika usiku wa cheo, ibada hiyo ni bora ya mtu ambaye amefanya ibada miezi 1000. Kulikuwa na bwana mmoja katika Banu Israili anaswali usiku zima halali na mchana yopigana jihad kwa miaka 1000 bila kuacha. Usiku yoswali, mchana wapigana maadui, pigana jihad. Allah akaelezea kwamba hii ibada ambayo ataifanya Muislamu ndani ya Lailatul Qadri, ibada yake ikubaliwe, itakuwa na thawabu zaidi kuliko ibada aliyofanya ule mtu miezi 1000. Ndugu Waislamu, hii ni fursa kiasi gani mimi na wewe tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kujibidisha siku 10 tufunge kazi zetu, siku 10 hizi tubakie msikitini, kwa sababu wanazuoni wanasema kwamba ukikaa itikaf wewe umepata Lailatul Qadri. Ukishakaa itikaf wewe umepata Lailatul Qadri, kwa sababu wewe uko msikitini ndani ya ibada, na Lailatul Qadri ni siku moja, ni usiku mmoja kwenye siku 10. Ikiwa tarehe 21 wewe uko ndani umeipata. Kama ni 23 umeipata. Kama ni 25 umeipata. Kama ni 27 umeipata. 29 wewe uko ndani ya msikiti. Kwa hivyo aliyekaa itikaf huyo amepata Lailatul Qadri, asiende kulala lakini. Sababu tuelewa sisi itikafu kwa kulala msikitini, vijana waelewa hivyo, na siku hizi kuna wali basi, wanalala Musa kule kuna biriani au pilau. Itikafu sikuja kulala msikitini. Tumwangalie Aisha radhiallahu anha asemaje? Asema Aisha, kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa bwana mtume rehema na amani zimwendee, idha dakhala al-ashru, likiingia kumi la mwisho la Ramadhan, ahya al-laila, anahuisha usiku, manake halali. Ihya'u al-laila ni kukaa ukiwa macho. Kwa hivyo mtume hakuwa akilala msikitini, alikuwa akifanya ihya al-laila, akikaa usiku halali kwa ibada. Wa aiqadha ahla, na akiwaamsha watu wake wa nyumbani, msilale, amkeni. Wajadda, na akifanya juhudi. Tumeshafanya juhudi kwenye Ramadhani kumi la kwanza na la pili, lakini hapa sasa, hapa ndiyo jadda wa shadda almizara, akifanya juhudi na akijifua kibobwe. Wanasema wanazuoni, maana shadda almizara i'tazala an-nisa, wanawake zake aliwatenga, sababu isije ikawa starehe ya wanawake itampotezea time ya kufanya ibada.
Amwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ashaambiwa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ashapewa kila kitu, fathu Makka, nusra ya Allah, asamehewe madhambi aliyofanya na atakayofanya, wala hana madhambi. Lakini aliona akiwa atakuwa nyumbani ule muda wa starehe utampita kwenye ibada, na ni starehe halali, ni halali mtu kumi la mwisho kwa nyumbani kulala mke wake. Lakini Mtume aliona kwamba akiwa atautumia muda huo atapoteza muda wa ibada. Hakuwahi pia kuingilia wake zake kumi la mwisho, alitoka nyumbani akaingia msikitini akajifungia khema kule. Pia ili watu wasijue sasa Mtume yuwaswali, sasa yuwaleta adhkar, sasa yuwasoma Qur'an, ili ibada iwe na ikhlas. Kwa hivyo ikiwa Bwana Mtume alijifunga sawa sawa kwenye kumi la mwisho, ndugu yangu Muislamu mwenye biashara yako ambao washindwa kujifunga kwa sababu ya kumi la mwisho, ukae msikitini au watie mtu aendeshe hiyo biashara, huenda Ramadhani isifike ikafungwa kwa sababu wewe kufa. Kuna bwana mmoja namjua ambaye tulikuwa naye Ramadhani ya mwaka jana mpaka tukaswali Eid, mpaka pia siku ya Eid akaniuliza masala ya fitri, akaniwakilisha nimtolee fitri pia. Alikuwa na kazi kubwa ya pesa, lakini baada ya Eid kidogo ghafla tu akashika akafa. Ile kazi ilikuwa ni kazi kubwa, lakini imefungwa sababu amekufa. Hakufunga mwenyewe ile kazi, alilazwa akafa, kazi ikaenda kufungwa na ndugu zake. Na mimi na wewe kazi zetu zitafungwa na ndugu zetu ama watoto wetu, ama wataziendesha wao. Mtoto atakuwa boss, mtoto sahihi humwachia hata shilingi kushika mkono na atakuwa ndiye boss wa ile mali, hujui ataifanyaje, hujui atafanyaje mali yako. Kuna bwana mmoja amenipakisha juzi, asema kuna kijana alimfukua babake kaburini, kwa sababu ardhi ya makaburi ni ya babake, babake ameitoa kwa Uislamu naye akazikwa hapo. Akaja mtu kumwambia kwamba mtu ambaye si Muislamu, hii ardhi naitaka mimi, lakini kuna maziara pale na mimi siwezi nunua mpaka watoe wale wote. Akamwambia usijali, na babako asema babangu pia nitamtoa. Akaenda wakaandikishana, akaonekana ni wachimba kaburi la baba. Watu ndugu zake wakamwambia, mbona fanya nini wewe? Asema wajua, huyu jamaa amenunua ardhi, ardhi si yetu, babangu alidanganywa, ardhi si yetu. Sasa badala ya kafiri amfufue babangu, hata nifukue mwenyewe nikamhifadhi pahala. Akamfukua babake kaburini ili apate kuuza ardhi kwa ajili ya dunia. Ndio hawa watoto ambao tunawekea mali, unafanya usipate nafasi ya ibada. Waona siku 10 nikamsikitini, baba biashara itaharibika, uende watoto wako waishi vizuri, kesho aweza kutoa kaburini kwa sababu ardhi imepata bei. Kuna bwana mmoja pia alikuwa na shamba lake, ile shamba ikawa kuna msikiti ameujenga mlangoni, kwenye geti kuna msikiti ili watu wa nje wapate kuswali. Sasa baba alipokufa, mtoto ndiye ametawala ardhi. Akaja mzungu kutakunua ardhi, atakaye barabarani, ambaye mimi nitaka ardhi, lakini nitaka hapa alipo msikiti. Akamwambia si neno, msikiti utaregesha nyuma. Akavunja msikiti pale, akaenda akajenga nyuma msikiti uliojengwa na babake. Ndugu zangu Waislamu, jifanyie nafsi yako. Kama ni mke, ukifa ni miezi 4. Mwingine anasema tena alikuwa mke wa fulani, pengine amjua ama aulizia, aanza kupeleka sadaka, si sadaka zile zina message zile, amtaka tayari yule. Bwana, unajua tuko msikiti pamoja bwana, afadhali wahifadhi watoto, utaki watoto wewe, wasaidie watoto, wamtaka yule mke. Mkeo kama ni sababu usiende kulala kukaa msikitini kwa ibada, baada ya miezi 4 atakuwa na mume mwingine. Vile ulivyokuwa wewe ndiye atakuwa yeye mume mwingine. Pengine amwambia hata usisumbue, usinunue fanicha, mume wangu alininunulia mimi, ile kitanda chako ndiye akae na yeye, ile friji lako atumie. Pengine amwambia na pesa pia, kama huna za biashara nitakupa, maana alikuwa na pesa huyo. Ndugu zangu Waislamu, laisa algharibu ghariba ash-shami wal yamani inna alghariba ghariba al-lahdi wal kafan. Yani kuna pahala utakwenda pa ugeni, wewe sasa hii chukuliwa utupe nchi yote ulimwenguni, hata hujui lugha, lakini utapata wanadamu, hata kwa ishara mtaelewana. Lakini ghariba al-lahdi wal kafani, ugeni ambao hauna kifano wa sanda na mwanandani. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo kwa nini ikiwa tunajua hali hii yetu, udhaifu wetu, Tupoteze fursa hii mimi na wewe. Fursa mzuri sana, na imebakia siku 6 peke yake ni Muislamu. Na sita ikionekana mwezi itakuisha hiyo. Itakuwa tumebakia siku 5. Ile ya sita ni ya mwisho. Kwa nini tusijipinde ndugu zangu Waislamu, tukafanya yale mambo ambayo yafaa kufanywa kwenye kumi hili la mwisho ili tujivunie thawabu? Tutaje kwa haraka haraka ni yapi yale ambayo Muislamu afaa ayafanye katika kumi hili tukiwa tuendelea kulimaliza. Yani ni kwamba Muislamu kwanza an yaktanima alfursa, hii fursa isipite bure. Ni haki wazungumzao, ukiiacha kuna dhamana. Hii ni golden chance ambayo tumepewa na Allah, ukiiacha mara nyingine haina dhamana. Kwa hivyo jambo la kwanza, hii fursa tuitumie. Umepewa fursa, itumie ili uweze kufanya mambo mazuri ya ibada ya kheri, upate msamaha wa Allah, upate itqu minan nar katika kufanya ibada zako na toa na amali njema. Fursa hii kuitumia ni kwa Muislam aiongeze juhudi. Haya tuzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umesoma Qur'ani kumi la kwanza, umesoma Qur'ani kumi la mwisho, kumi la pili. Umeswali tarawih kumi la kwanza na la pili, umetoa sadaka, umefanya dawa, umefanya sasa yote uliyofanya fanya mara, mara nyingi iwezekanavyo. Kama kumi la miwili ulihitimisha mara moja au mbili, fanya mara 10 yake, kwa sababu ile Qur'ani uliyoisoma kwenye kumi la kwanza na pili, sasa hivi thawabu zake ni zaidi. Kama mtu aseme, aambiwe kwamba juzi ulifanya biashara fulani 100,000 ukapata 100,000 faida, sasa ukitoa 100,000 ukapata milioni, na atawacha biashara hiyo? Ndio ofa hii. Kama umeyafanya yale thawabu umepata, sasa thawabu ni nyingi nyingi, kwa sababu masiku yenyewe ni masiku ambayo ya daraja kubwa, thawabu yaongezwa. Kwa hivyo tuongeze bidii. Ndio Mtume naye akaongeza bidii, aliswali tarawih, alisoma Qur'ani Mtume, lakini ilipofika hapa akasema basi sasa hapa, akaongeza bidii zaidi, akajifungia tu, hana hata mazungumzo na watu wengine, wala wasije mtu mkaa itikafu akaanza kupigisha story, mwambie la, shika masahafu usome, hakuna wakati wa kuzungumza. Kwa hivyo jambo la kwanza, mudhaafatul juhud, bidii, juhudi, tuongeze bidii zaidi. Lakini kinyume yetu sisi sasa hivi watu washachoka, watu sasa waangalia, nishafanya ibada, nishahitimisha mara moja tosha. Mtume aiqadha ahla, aliwaamsha watu wake wa nyumbani. Sasa wanawake tushawapa pesa sisi, wako madukani sasa hivi patapazia, wengine wapiga keki zaidi oda, wajichore. Tushawatoa katika mambo ya ibada, sisi wenyewe tumewafanya watoke. Wanawake hawana tena hamu ya ibada. Sasa ashamaliza yeye, hata angalia nyumba itang'ara vipi, fulani antia kitu fulani kipya na mimi nitie. Mtume alikuwa akiamsha wake zake kwa ajili ya swala. Tusiwashughulishe wanawake na Idi. Idi itafika ni kumshukuru Allah, lakini isiyo mwanamke sasa hana nafasi ya kufanya ibada, kazi yake ni kwenda madukani. Hayo makosa tumefanya. Kwa hivyo mudhaafatul juhud, tuongeze juhudi. Jambo lingine katika jambo bora ambalo utalifanya kumi hili la mwisho ni kusaidia maskini, kusaidia majirani, kusaidia wale ambao hawajiwezi, akraba. Ndio tumesaidia kumi la kwanza, tumetoa sadaka, tumesaidia na kumi la pili. Sasa ile utakayotoa sasa thawabu zake nyingi kuliko zile. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu sasa wana hali ngumu. Wewe pengine sahihi kama ni mtoto wako ushanunulia nguo zake tayari, kuna mwingine hajapata hata moja, kuna mwingine bado yeye mwisho mwezi umeisha, hata afikiri nguo adaiwa aje tena isimamia hoja miezi miwili bwana, lipa ama utoke. Kwa hivyo ni wakati mzuri wa sisi wenye uwezo katika sisi watumie fursa hii kujivunia thawabu, watoe kwenye kumi hili bora, kwenye kumi ambako kuna Lailatul Qadri, toa. Ikibahatikiwa umetoa na Lailatul Qadri, ulichotoa thawabu zake ni zaidi ya miaka 1000 ya sadaka, ni zaidi ya mtu aliyotoa sadaka miaka 1000. Mimi na wewe hatufikishi miaka hata 100, 80 pia hatufikishi, 60 70 tutakwenda. Ukitoa sadaka katika siku hizi za Lailatul Qadri ikakubaliwa na Allah, kama ulitoa sadaka zaidi ya miezi 1000, ni thawabu ngapi hizo? Kwa hivyo ni kuwasaidia maskini na majirani na akraba Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Masahaba walisifiwa na Allah kwamba wao walikuwa hawana ubinafsi. Leo wewe wataka upate wewe tu, wengine hawapati, ushapata utaka tena upate. Hivi usistaajabu, kuna watu hupokea zaka na hawafai kupokea zaka, na hiyo hali nimeshuhudia mimi. Kuna mtu tajiri naye apewa bahasha zaka, sababu zamani akipewa atakuwa naye mwambie bana, alhamdulillah, mimi si mtu wa kupewa zaka, mpatie mwingine au niruhusu nipe mwingine. Kuna mmoja katika mashehe zetu wa hapa Mombasa au Pwani, Mungu amrehemu, sitakumtaja. Kuna bwana mmoja akisaidia saidia watu, tajiri, lakini akisaidia kitu kidogo hivi. Siku akampelekea iftari ya watu maskini vile, akamwambia bwana, nakuomba wapi wanahitaji. Hakumwambia kwa jeuri, labda akamwambia mimi napata hii ulioniletea mimi, kuna watu wahitajia. Kwa hivyo wewe kama ni wa kutoa usipokee, hata ukipewa mwambie la, mimi sifai kupewa, ama nipe ruhusa nimpe mtu ambaye anamjua anastahili. Kwa hivyo ni kutoa, wayuthiruna ala anfusihim, tunashiriki na wenzetu, hata kama kitu mtu anahitajia anamwangalia mwenzake. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, analisha chakula watu ambao mtu anakitaka yeye anamlisha mtu mwingine. Je, leo tunao sisi ndugu zangu Waislamu? Kwa hivyo katika mambo bora ni kusaidia sana, toa sana sadaka sana. Sasa hivi Muislam asome sana Qur'an. Sasa tumesema kama ulisoma na ulisoma sasa thawabu zake nyingi zaidi, sababu itasadifu Lailatul Qadr. Ukisoma Qur'ani ukajipata umesoma Qur'ani juzu 10 kwa Lailatul Qadr, hiyo piga miaka 1000. Piga juzu 10 kwa miaka 1000 itakuwa ngapi? Hatujui hesabu yake ngapi, itabidi wahasibu watuambie hizo ni bilioni ngapi, ni trilioni ngapi. Kwa hivyo ikiwa ulisoma ukawacha umepata hasara Muislamu, ukasema basi tosha. Sasa ndio usome sana, kwa sababu zile thawabu nyingi ndio ziko sasa. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu, sasa ni wakati wa dua. Ni mambo ambayo tufanye mengine ni kuomba sana dua. Tumeomba dua, tumeomba dua katika kumi la kwanza, la pili, la tatu. Sasa kuna ndio wakati mzuri wa kuomba dua, mpaka Bwana Mtume akatufundisha dua khasa, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Tuombe dua zote, lakini tukariri dua hii Allah, wala usipige kelele ukao upige kelele nje, una tasbih yako Allahumma, waambia watu umefunga. Wengine waanza kuanzia siku ya kwanza Ramadhani na tasbih yake Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa. Hii dua wamuomba Allah ambaye anakusikiza wewe. Omba kwa sauti ndogo tu ya kujisikia, kama vile waswali, usoma Qur'ani, umemsikia imam takbir peke yake. Usipige kelele wala kuambia watu mimi nasoma dua. Wala paka ishike speaker watu wafundishwe dua. Omba dua hii peke yako. Masahaba walipovamia ngome ya Khaibar walipiga takbir na tahlil kwenye husunu Khaibar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Mtume akamwambia la, usifanye hivyo, irba'u ala anfusikum, jihurumie nafsi zenu, fa innakum, hakika nyinyi, la tad'una asamman wala ghaiba, hamuombi kiziwi wala mtu ambaye hasikii wala ambaye uko mbali. Innakum tad'una samian qariba, mnamuomba anayesikiliza, anayesikia sana na aliyo karibu na nyinyi zaidi sana. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ndugu yangu Muislam, dua hizi na ibada zako zifanye ziwe na ikhlas. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mwenye kusimama Lailatul Qadri akajitahidi ipate Lailatul Qadri imanan, akiamini kwamba ni kweli Allah ameahidi malipo yako, sio kujaribu kweli yako kweli na nitayapata inshallah. Wahtisaba, wala sifanyi kwa ajili ya mtu, natarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yote yaliyotanguliza. Jambo lingine ni kwamba kumi lote la mwisho lina baraka, lakini kuna siku za witri tunataja hizi, zile za witri tujitahidi sana. Ukijua kesho witri, ikiwezekana kama utakuna kahawa ya kupoteza usingizi tumia. Kuna watu kwa sababu ya mahesabu zao ama kazi zao, ana makazi usiku wa kuyamaliza, inabidi leo bidi nipige kitu cha kuondosha usingizi ili afanye hisabu ya tajiri, ili afanye mahesabu yake. Sasa hivi ikifika usiku kuna kahawa, ulale baada ya alfajiri kidogo, pumzika.
Ili usiku usilale. Si usiku wa kulala ndugu zangu Waislamu, sio masiku ya kulala, ni usiku wa ihya. Tuhuishe usiku hizi kwa ajili ya ibada na toa, ndugu zangu Waislamu. Jambo lingine ambalo tunafaa tufanye bidii nalo ni kwamba tufanye bidii tusipoteze muda, tuwe na pupa ya huu muda usipotee. Ukashika simu ukaingia TikTok, ukaingia kwenye Google, ukaingia kwenye YouTube, Instagram, sijui nini, masaa mawili matatu umpata hasara. Kuwa na pupa kama kwamba hizi pesa nazikusanya, nikisema naangalia simu nitachelewa kukusanya. Fanya hivyo kwa sababu sitaona kwamba hizi thawabu ni kesho. Hizi thawabu ni muhimu sana kuliko hizi pesa. Thawabu ni za milele za kungojea, hizi pesa utaziwacha. Thawabu za kungojea wewe kwende kule, kuna ibada unaifanya ya kungojea wewe kule. Hizi pesa hapa utaziwacha, utawacha watu wengine. Kwa hivyo tufanye bidii sana hii wakati usipite bure tukawa kwenye ghafla, na siku haya ni masiku matukufu. Ndugu zangu Waislamu, na Muislam ajitahidi afanye itikafu. Tumesema ukifanya itikafu umepata Lailatul Qadr, ndio Muislam. Kwa hivyo tufanye bidii ndugu zangu Waislamu katika kutumia huu muda muhimu sana, wala tusiuache ukapotea, tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuipate Lailatul Qadri, atujalie ni watu ambao wameingizwa katika utaqao minan nar, watu huru na moto, ni watu ambao walifunguliwa mlango wa pepo wakaingia ndani. Ndugu zangu Waislamu, tufanye bidii na kuhusiana na kuambizana kwamba muda huu ni mchache sana uliobakia na hatujui kama tutaupata tena. Tujitahidi kujishughulisha na ibada wakati wote, ili asa Allah Subhanahu wa Ta'ala atatubalia sisi tupate Lailatul Qadri. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.